Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia michezo mbalimbali ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania. Michezo mitatu imepigwa katika viwanja vitatu tofauti tofauti, na katika michezo hiyo mitatu yamepatikana matokeo tofauti tofauti, kisha na msimamo umebadilika. Nitakwambia matokeo ya michezo yote mitatu kisha na msimamo unasemaje baada ya michezo hiyo yote mitatu. Mchezo wa kwanza ilikuwa ni kati ya Ihefu Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao umemalizika mara baada ya Polisi Tanzania kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Mabao mawili ya Polisi Tanzania yamefungwa na Vitaris dakika 51, lakini pia bao la pili la Polisi Tanzania ni kujifunga kwa Onditi, yani own goal, na bao pekee la timu ya Ihefu Sports Club limefungwa na Sinchimba. Lakini pia mechi nyingine ilikuwa ni kati ya Mbeya City dhidi ya Kagera Sugar. Sasa mechi kati ya Mbeya City na Kagera Sugar imemalizika kwa timu zote kufungana mabao 2-2, yani draw ya kufungana mabao 2-2. Mabao ya Mbeya City yamefungwa na Tarik dakika 61 na Hassan dakika 85, huku mabao ya Kagera Sugar yamefungwa na Anwar dakika 18 na Mbaraka dakika ya 48. Mchezo wa mwisho ilikuwa ni kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao umemalizika mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 4-1. Mabao ya Yanga yamefungwa na Fiston Kalala Mayele ambaye amefunga hat-trick, yani mabao matatu. Amefunga bao la kwanza dakika ya 16, bao la pili dakika ya 27 na bao la tatu dakika ya 56. Lakini pia bao la Yanga lingine, bao la nne, limefungwa na Kibwana Shomari dakika 48. Bao pekee la Singida Big Stars limefungwa na Kagere dakika ya 66. Hayo ndio matokeo ya michezo mitatu ya leo. Baada ya matokeo hayo, msimamo unasoma kama ifuatavyo. Timu ya kwanza Yanga Sports Club wamecheza michezo 10, wana jumla pointi 26. Timu ya pili Azam FC wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 26. Azam na Yanga zinalingana pointi, tofauti ni idadi ya mabao. Timu ya tatu Simba Sports Club wamecheza michezo 11, wana jumla pointi 24. Timu ya nne Singida Big Stars FC wamecheza michezo 11, wana jumla pointi 18, na timu ya tano ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 18. Hapa Singida na Mtibwa zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya sita ni Mbeya City FC wamecheza michezo 11, wana jumla pointi 17. Timu ya saba Geita Gold FC wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 17. Hapa ukitazama Mbeya City na Geita Gold zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya nane Namungo FC wamecheza michezo 11, wana jumla pointi 15. Timu ya tisa KMC FC wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 14, na timu ya 10 ni Tanzania Prison Sports Club wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 14. Hapa ukitazama KMC na Tanzania Prison zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 11 Coastal Union FC wamecheza michezo 10, wana jumla pointi 12. Timu ya 12 Kagera Sugar FC wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 12. Coastal Union na Kagera timu zote zinalingana point, tofauti idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 13 Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 12, wana jumla ya point 11. Timu ya 14 ni Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 12, wana jumla point 9. Timu ya 15 ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 11, wana jumla point 9. Polisi Tanzania na Dodoma Jiji timu zote zinaingana point, tofauti ni idadi ya mabao. Timu ya mwisho iliyoko mkiani inayoburuza mkia na ikiwa ya 16 ni Ihefu Sports Club wamecheza michezo 11, wana jumla ya point 5. Huo ndo msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania baada ya michezo yote iliyochezwa leo tarehe 17 ya mwezi wa 11 2022. Yanga wamerudi tena kileleni, wanakuambia kileleni kuna baridi baada ya kupata ushindi mnono wa mabao 4-1 dhidi ya Singida Big Stars. Msimamo huu na matokeo ya leo utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.